Shangwe za Yesu. Ndiyo, shangwe za Yesu ni maono aliyopewa mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana mwaka 2024, na punde baada ya kupokea maono hayo ya kupeleka shangwe za Yesu mji kwa mji, maono hayo yaliweza kuanza katika mji wa Sumbawanga. Shangwe za Yesu Sumbawanga zilifanyika mwezi wa 7 mwaka 2024, kuanzia siku ya tarehe 5 mpaka siku ya tarehe 7 katika ukumbi wa Nazareti mjini Sumbawanga. Malengo makubwa ya shangwe za Yesu ni kuhakikisha watu wanampokea Yesu, kuhakikisha waliookolewa wanainuliwa, kuwafikia watumishi wa Mungu, wachungaji wanaohudumu katika mazingira magumu, kuhakikisha viongozi wa kiserikali katika mikoa na wilaya ambapo shangwe za Yesu zinafanyika wanafikiwa na injili ya Yesu. Shangwe za Yesu zitahusika kupeleka shangwe kwenye magereza na maeneo ya wahitaji wanaopatikana katika maeneo hayo. Ndiyo, ni shangwe za Yesu. Mwaka huu wa 2025 shangwe za Yesu zilifanyika Manyara katika eneo la Magugu. Shangwe za Yesu Manyara. Watumishi wa Mungu, timu nzima ya huduma kutoka Dege Kigamboni walianza safari siku ya 29, tarehe ya 29 mwezi wa 6 2025. Safari hiyo ilienda na wakafika siku inayofuata Magugu Manyara. Baada ya kufika, maombi yaliendelea na siku inayofuata ikawa ni siku ya ujenzi wa jukwaa la kisasa kabisa la kuhubiria tangu shangwe za Yesu zimeanza. Jukwaa hili la kisasa lilileta ufunuo mpya katika huduma hii na kuonyesha kwamba tumetoka katika hadhi ya udongo na kuingia kwenye hadhi ya vyuma. Maana ilikuwa ni jukwaa zuri la kisasa lililotengenezwa kwa chuma ambalo lilisafirishwa moja kwa moja kutoka Moshi pamoja na vyombo vizuri vya kisasa vya kulihubiria neno. Vyombo hivyo vilianza kufungwa katika uwanja wa Magugu karibu na stendi mpya siku moja kabla ya mkutano. Siku hiyo hiyo ratiba za vipindi vya redio FM Manyara 92.1.